Sasa ngoja nikuoneshe kwamba mimi ni kweli punguani. Wewe si unajizima data? Mshenzi wewe.
Hapana Kisauti, naomba unisamehe. Ni hasira tu zilinipata. Naomba unisamehe Kisauti. Naomba usinizuru. Ipo chini ya miguu yako Kisauti. Siwezi kurudia tena. Kwa hichi ninachotaka kukifanya sikirudii.
Nisikilize mwadau. Peleka taarifa zangu kwa huyo Makofi. Mwambie Kisauti alikuja kwangu. Mpuuzi.
Kisauti, nimekuita hapa kwa ajili ya kuomba radhi. Naomba unisamehe kwa yale yote ambayo yametokea. Kweli nimetambua makosa yangu na kuahidi kutokurudia tena. Najua kweli nimekosea, ila zile zote zilikuwa hasira tu kutokana na mambo yalionikuta, wachawi jinsi ambavyo walivyonifanyia. Kwa ni ngumu sana kumwamini mtu mwingine. Nikahisi kuwa Cheupe atarudia mambo yake yale yale ya zamani. Naomba unisamehe na kuahidi kutokurudia tena.
Mariam, mara nyingi huwa nikichukua maamuzi ni ngumu sana kurudi nyuma. Lakini nakuona wewe unanilazimisha nirudi nyuma, jambo ambalo haliwezi kuwezekana. Labda nikwambie kitu usichokifahamu. Mimi nimeshakusamehe. Nimekusamehe makosa yako yote kama ambavyo nimekuwa nikifanya mara kwa mara, kwa sababu ni jukumu langu kufanya hivyo. Na kitu kingine natakiwa utambue, wewe ni aina ya binadamu tofauti kabisa kwenye hii dunia, nikimaanisha ni mbinafsi. Wewe uliona nyumba yako ambayo unaishi kama hekalu, kwamba unastahili kubaki malikia peke yako bila bugza aina yoyote. Hatuishi hivyo, na huo sio binadamu. Hivyo baki kwenye maisha yako na mimi nitaendelea na maisha yangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hivi Kisauti, unajua maana kusamehe wewe? Hivi unawezaje kumsamehe mtu na kumwekea mipaka? Yaani umenisamehe lakini hatutokuwa karibu. Hiyo ina maana gani? Umenisamehe kweli? Mimi nimekiri makosa yangu. Naomba unisamehe. Nimetambua makosa yangu. Kama unahisi kuwa mimi nadanganya, basi mwambie Cheupe aje pale nyumbani tuishi wote. Nimekosea Kisauti, naomba unisamehe. Sitorudia tena.
Mariam, hicho kigezo cha Cheupe sio kisingizio sahihi na unajidanganya. Kama Cheupe nimeshampatia hifadhi, sasa atatuona watu wa ajabu sana, hususan mimi mwenyewe. Yaani haiwezekani alikuwa kwako, tena baada ya hapo akaja kwangu, tena nimtoe aje kwako. Tutakuwa binadamu wa nchi gani au wa wapi? Wewe umechagua ubinafsi na umeona ndio kitu sahihi, endelea nacho. Cha msingi tu hapa natakiwa utambue kwamba kuanzia sasa hivi wewe baki na maisha yako na mimi tabaki na maisha yangu. Kwa hiyo habari za Cheupe achana nazo, nazijua mimi na nitaendelea kuishi nazo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Asa Kisauti, Kisauti. Sana anavyosema kuwa Cheupe amempa hifadhi, anamaanisha nini? Au atakuwa anaishi naye nyumbani kwake? Ni mimi.
Mganga Makofi, nimekuja hapa kwako na matatizo. Yaani Kisauti amekuja nyumbani kwangu. Alitaka kunifanya vile anavyotaka yeye.
Yaani mponea hivi. Na pona pona yangu kupiga magoti chini na kumwomba msamaha Kisauti. Ndo akaniachia. Lakini hapo hapo akanipa masharti. Amesema hataki kabisa kuigusa familia yake. Kwa kifupi ninachoona, nimeshindwa kuifanya kazi yako. Yaani siwezi.
Mwadawa, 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 katika safari ya mafanikio lazima kuwa na vikwazo vingi. Sasa huyu Kisauti anataka kujitia tu, kujifanya tu kama kikwazo ili usifanikiwe. Anakutisha tu kwa sababu aishajua kabisa kama utafanikiwa kufanya nilivyokuagiza, nilichokutuma, anajua kinachofuatia ni nini. Anajua wewe utakuwa imara, utakuwa shupavu na utamzidi, na hicho kitu ndo hataki. Na njia pekee anayoiona ni kukutisha, akutishie tishie, wewe nitakuua, nitakufanyaje. Lakini nikwambie hivi, nenda kafanye kazi. Huyo Kisauti anakutishia, hana lolote. Mimi nakuhakikishia, anakutisha tu, na anakutisha pia kwa sababu kaona wewe ni mwanamke.
Mganga Makofi, hivi unanipenda kweli ukiniona nikiishi kwenye hii dunia? Au hujanisikia vizuri nilivyokuambia? Kisauti amenitishia. Na sio kunitishia, alitaka nifanye anavyotaka yeye. Sasa wao wanavyosema niende tena kule, na wakati yeye alichosisitiza kuwa nisiguse familia yake kabisa, yaani hataki mchezo na familia yake. Kwa kweli siwezi. Siwezi kuifanya hiyo kazi kwa sababu napenda kuishi. Siwezi.
Unajua kitu unachokikataa au unachokihofia ndo kitu ambacho kitakupata hicho hicho. Wewe unaogopa kufanya hii kazi ukihofia Kisauti atakudhuru, lakini usichokijua ni kwamba Kisauti anataka usiwe na ulinzi, usiwe na kinga, ili akufanye kama alivyomfanya Sele. Na sio hivyo tu, wewe anataka akuue kabisa. Ndo maana nakwambia unayo machaguo haya mawili: uchague kufanya hii kazi kwa ajili ya kupambania uhai wako, ujinusuru, au uache kuifanya hii kazi ili ufe. Hayo yote majibu unayo wewe mwadao. Unapaswa kujua hivi, unafanya hii kazi kujipambania, ili kujinusuru, kutafuta nafuu, kutafuta ahueni katika maisha yako. Unafanya hii kazi ili uweze kupata kinga, ujinusuru na hili ambalo limemtokea Sele. Na kama nilivyokuambia, wewe amepanga kabisa kukuua. Sasa nakuomba ukaifanye hii kazi. Kuhusu Kisauti, mimi nitajua jinsi ya kufanya, nitamkorokochoa, nimkorokochoe, nimfinyange finyange. Sawa?
Basi sawa, mganga Makofi. Kwa vile umesema wewe utapambana naye, mimi nikaifanya ile kazi. Nitaenda kuifanya.
Sele, kwa sasa umeshakuwa sawa na umerudi kwenye hali yako ya kawaida. Hivyo nadhani utakuwa makini. Na kitu kingine nikukumbushe na nikupe angalizo. Kuanzia sasa achana kabisa na masuala ya kishirikina. Endapo ukiendelea kurudia hayo mambo, tusilaumiane. Angalizo, kuna mtu anaitwa Mganga Makofi, unamfahamu vizuri sana na amekuwa akikudanganya mara kwa mara na kukuahidi kwamba atakupatia nguvu. Ni uongo.
Hana chochote anachokijua kwenye huu ulimwengu. Hivyo basi, hakikisha unafuata nilichokuelekeza. Na kushangaa mtu anakupa mavazi ya marehemu, mtu ambaye ameshafariki. Uone haya? Eh? Yaani mtu mzima unadanganywa kwa vitu vidogo.
Kisauti, mimi nimekuelewa vizuri ulichoongea na kuahidi kwamba ujinga wote ambao nimeshawahi kufanya sitaurudia tena kwenye maisha yangu. Nitafuata yote ambayo umenielekeza. Nakushukuru sana kwa kuweza kunirudisha kwenye hali yangu. Mungu akubariki sana.
Sawa, tuachane na hayo yote, maana kama kuzungumza nimeshazungumza sana. Humo ndani ya mfuko kuna nguo zako. Hakikisha unavua hayo mavazi yako ya kijinga, unayatupilia mbali, unavaa hizo nguo.
Cheupe, nimekuja hapa, nimekuja kuomba radhi kwa yote ambayo nimekufanyia. Najua kibinadamu nimekosea, lakini nahisi kama vile tu ni msukumo ambao nilikuwa nao kutokana na yale ambayo mmenifanyia. Naomba unisamehe na kuahidi kutokurudia tena. Nimetambua makosa yangu.
Sasa Mariamu, wewe umekuja kuniomba mimi msamaha wa nini? Nirudi nikaishi kwako au kuna kitu kingine umekuja kuniambia?
Vyovyote utakavyoona wewe sawa. Hata kama utahitaji kuja kuishi kwangu, mimi sina tatizo kabisa. Ila tu naomba unisamehe. Kweli nimekosea na nimetambua makosa yangu. Naomba unisamehe. Zilikuwa hasira tu zile.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nishakusamehe. Na pia ningekuwa hata mimi ningefanya kama wewe ulivyofanya. Kwa hiyo wala usijali. Kuwa na amani.
Sawa, nashukuru kama umenisamehe. Ila nina kitu kingine kama hutojali. Naomba ukaniombee msamaha kwa Kisauti. Mwambie anisamehe. Kweli sasa hivi nakiri makosa yangu, nimekosea na sitorudia tena. Nimejaribu kumfuata mara kadhaa, lakini hataki kabisa kunielewa. Ndo kwanza ameniwekea mipaka. Naomba ukamwambia nisamehe sana. Sitorudia tena.
Nimekuelewa. Nitaenda kuzungumza naye. Lakini sasa yeye ndio mwenye maamuzi, akubali msamaha au akatae. Kwa hiyo wala usijali.
Basi sawa, nakuamini sana. Poa basi. Mimi kwanza niende hivi.
Sele. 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 Unakumbuka kwa tulikutana? Na ukajifanya unijui kabisa. Aya, hapa nyumbani kwangu umepajuaje? Na yale mavazi uliyokuwa umeyavaa yako wapi?
Sio kwamba nilijifanya sikufahamu. Ni kweli nilikuwa sikukumbuki. Muda ule kumbukumbu zangu zote zilikuwa zimetoweka. Na mtu ambaye alihusika kufanya hivyo ni Kisauti. Sasa hivi unavyoniona hapa, muda sio mrefu ameniponya. Ndo akanirudishia kumbukumbu zangu, nikafahamu mimi ni nani. Ndio maana unaona hata yale mavazi sina. Ila kiukweli Kisauti amenidhalilisha sana. Amenidhalilisha vya kutosha. Yaani kiukweli naona aibu sana.
Sasa aliwezaje kukutoa kumbukumbu alafu baadaye akurudishe kwenye hali yako ya kawaida? Ina maana lengo lake lilikuwa ni kukudhalilisha tu mtaani. Ama kweli Kisauti ana roho mbaya. Sasa si bora angekuua tu kuliko aibu iliyokuwepo mtaani huko. Aibu kubwa sana umeipata Sele. Pole sana.
Asante sana. Ila kiukweli napitia wakati mgumu sana. Kila sehemu ninayopita mtaani nanyoshewa vidole mimi. Watoto wananidhalilisha. Watu wazima wananizomea. Yaani nimebaki kama mtu ambaye nimepotea njia. Yaani huyo Kisauti kiukweli amenikomesha. Ila sawa. Mimi ujio wangu hapa nyumbani kwako nimekuja kuomba chakula. Nimejitahidi sana kutembea kwenda nyumbani kwangu, lakini nimeishiwa nguvu kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo kama kuna chochote hapa nyumbani kwako, naomba unisaidie. Nitie tumboni nipate nguvu, niendelee na safari. Mengine tutazungumza baadaye.
Hata usijali. Karibu.
Kisauti, nimeonana na Mariamu na amejaribu kuomba msamaha na amesema tumsamehe kwa kila kitu kilichotokea, na ameniagiza nije nimwombee msamaha. Kwa hata mimi pia nilikuwa na kuomba jaribu kumsamehe. Sisi ni binadamu na tunajua kukosea, na yeye pia amekosea, kwa hiyo tumsamehe.
Cheupe, mimi nimekuelewa na nimekusikia kwa uzuri kabisa, ila nadhani ni muda mwafaka wa mimi kurudisha moyo wangu nyuma, kisha maisha mengine yaendelee. Ni kweli Mariamu kama binadamu alikosea, hatuwezi kukataa hilo, na hawezi kutoka mtu yeyote yule akamkingia kifua kwamba Mariamu hakukosea, ni uongo. Ila katika sifa mojawapo ya binadamu ni kukosea kisha ombe radhi, watu wamsamehe. Hivyo ukibahatika kuonana naye, mwambie mimi nimemsamehe na maisha mengine yaendelee. Nadhani utakuwa umenielewa, si ndio?
Ndiyo, nimekuelewa na usijali, nikiona naye nitamwambia. Na inavyoonekana anaomba msamaha kutoka moyoni na anakiri kweli amekosea.
Ni kweli, lakini Cheupe, naomba nikukumbushe jambo moja. Epuka sana kutafuna karanga aliyakuwa unapiga mruzi. Hapo utakuwa unajidanganya mwenyewe. Endelea kufuata ambayo nimekuelekeza, lakini kamtoe wasiwasi Mariamu kwamba Kisauti kasamee na kila kitu kimeisha. Tuendelee kuishi kama zamani, si ndio? Na maisha mengine yaendelee.
Sawa.
Karibu sana mganga Makofi.
Sele, hivi wewe ni binadamu gani usiyekuwa na shukrani? Hufahamu kabisa kwamba kipindi chote wewe uko kwenye matatizo, mimi nilikuwa silali, sili, sinywi, nilikuwa napambana kwa ajili yako mpaka imefikia sehemu Kisauti ameona amefika hapa, kaamua aachie. Alafu wewe hata kuja kunipa shukrani kusema asante mganga Makofi, hakuna.
Sivyo kama unavyofikiria mtaalamu. Nilikuwa namalizia kuosha vyombo hapa, nije nyumbani kwako kukueleza yote ambayo yamenikuta, lakini kwa sababu tayari umeshafahamu na umekuja hapa nyumbani, basi ni jambo zuri. Ila kwa kweli mtaalamu, alichonifanyia Kisauti amenidhalilisha sana, yaani amenifedhehesha, sio kwangu mimi peke yangu, bali kwa familia yangu na jamii kwa ujumla. Sijui nitaiweka wapi sura yangu.
Usichokijua ni kwamba Kisauti bado hajamalizana na wewe, ana mpango wa kutaka kukuua kabisa. Ndio maana kaona kurudisha kwenye utimamu wa afya ya mwili na akili, Haujui kabisa kama ndo sasa uko kwenye hatari kuliko ilivyokuwa jana na juzi. Kwa hiyo jipange sasa, muda wote unapigwa kisawasawa.
Kwa hiyo mtaalamu, unanisaidiaje? Yaani mimi nafanyaje ili Kisauti asiendelee kunifuatilia?
Sele, na maana mpaka sasa hujui cha kufanya. Sasa kama unataka kujua cha kufanya, inabidi uje huko kilingeni kwangu. Ukifika hapo ndo nitakwambia cha kufanya, maana mimi ujio wangu hapa nilikuja tu kukuona. Utanifata kilingeni.